Na uongozi wa muungano wa Azimio umeonekana kutofautiana kuhusu uwakilishi wake kwenye jopo la uteuzi wa makamishna wapya wa tume ya IEBC, huku katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna akitoa ishara za mipango ya kubadili jina la Professa Adams Oloo baada ya yeye kuteuliwa kama mshauri wa rais. Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anapinga nia hiyo, akisema huenda ikachelewesha kubuniwa upya kwa tume hiyo ya uchaguzi. Maelezo zaidi ni kwenye taarifa iliyoandaliwa na Gichuki Wachira.
Siku mbili tu baada ya mahakama kuu huko Kiambu kukubali hatua ya kubuniwa kwa jopo la uteuzi litakalowachagua makamishna wapya wa tume huru ya uchaguzi na uratibu wa mipaka IEBC, muungano wa Azimio One Kenya sasa umekosa kukubaliana kuhusu ni nani anayefaa kuwakilisha muungano huo kwenye jopo hilo, tofauti zikiibuka kuhusu Professa Adams Oloo ambaye jina lake lilikuwa limewasilishwa na muungano huo kabla ya yeye kuteuliwa na rais kwenye baraza lake la washauri. Sehemu ya muungano huo ikiongozwa na katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna imeonyesha nia ya kubadili uteuzi wa Professa Oloo na kujaza nafasi hiyo na mwanachama mwaminifu wa Azimio.
Kuna yule Professa Adam Oloo ambaye kwa sasa yuko katika ile tume akiwakilisha sisi wana Azimio, lakini vile vile yeye ni advisor wa nani? Wa rais. Katiba na sheria inasema hauwezi ukawa na viti viwili.
Huyo profesa unayemsema Adams Oloo alichaguliwa na chama cha Azimio ndani ya bunge. Alichaguliwa wakati ambapo tulikuwa tunafanya huo mswada ndani ya bunge. Sasa vile we mwenyewe umesema tayari ndani ya chama tumeanzisha mazungumzo ya kuhakikisha kwamba tunatafuta replacement wake. We know the law.
Hata hivyo, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameelezea wasiwasi wake kuhusu wazo la kubadili mwakilishi wa muungano huo katika jopo hilo, akisema huenda hatua hiyo ikahujumu juhudi za kubuni upya tume ya IEBC.
Ukiniuliza, Professor Adams Oloo ni mtu ambaye namuelewa, and we have discussed this matter. I think we should give him the choice, because if now ODM begins a process ya kutafuta replacement, we are going to give these people the excuse they are looking for. Let us ask Adams Oloo akatalie mbali hiyo mamlaka amepatiwa na Ruto, aseme yeye ataenda kwa upande wa Azimio.
Majina ya wanajopo 9 waliopendekezwa kutoka makundi matano sasa yanatarajiwa kuwasilishwa kwa Rais William Ruto kwa uteuzi, na baadaye wanajopo hao watakuwa na muda wa siku 90 kuwateua makamishna wapya wa tume ya IEBC. Gichuki Wachira, Darubini.